Yeah, bana ni aje tena inakuaje? Karibu tena Stecho TV channel ya kijanja inayo trend. Hakikisha unakuwa karibu nami kwa kusubscribe. Bonyeza alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele. Ukifanya hivi unakuwa ni wa kwanza kabisa kupata update ambazo zinakuwa zina trend kila siku. Ya Darasa ameamua kuja na kibao kipya ambacho kinajulikana Achia Njia. Baada ya muda mrefu sana kukaa kimya, watu wakawa wanauliza kwa nini Darasa ameamua kukaa kimya, au je amefilisika au madawa aliyokuwa anatumia. Lakini sasa hivi kaja kimapinduzi kabisa, maana ngoma sasa hivi inafanya vizuri na imeweza kupokelewa. Mara ya kwanza aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba baada ya ukimya muda mrefu sasa tuko live. Nimeweza kurudi na ngoma ambayo itawafanya watu wengi waweze kuenjoy mziki. Ninajua nilikuwa kimya, niliwachosha sana na niliwauzi sana wa mashabiki, lakini sasa hizi nimeamua kuja na ngoma mpya ambayo nimeamua kutoa special kabisa siku ya msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Kama tunavyojua Darasa ni mtu ambaye amekuwa ana nyota kubwa sana, lakini mziki wake unakuwa na trend sana, na amekuwa ni mtu ambaye anaachia ngoma kipindi cha mwezi wa 12, hasa misimu hii hapa ya Christmas na mwaka mpya. Kama tunakumbuka ile ngoma ya mziki aliweza kutoa kipindi hiki hiki cha Christmas. Kwa hiyo jamaa, kama tunavyomuona au kama tunavyomjua kwa jina la Magic Music, ni msanii ambaye anatembea na nyenzo ambazo wasanii wengi wanashindwa kutembea nazo, maana watu wengi sana wasanii wanapotea kwenye game ya baada ya kutokutoa nyimbo mbili tatu, baada ya miezi au mwezi mmoja anakuwa anapotea, lakini huyu ameweza kurudi na kurudisha heshima yake ambayo wengi tuliamini kwamba baada ya ukimya huu ataweza kupotea na kazi yake pia isiweze kurudi. Hata kama akirudi, hata basi atakuwa amerudi kwa njia ambayo itakuwa ni tofauti na alivyokuwa. Lakini Darasa ni msanii ambaye ameweza bado kuheshimisha jina lake na saizi anafanya vizuri. Ukiangalia kwenye trending ni msanii saizi amerudi kwa siku moja ameweza kuingiza viewers wengi na subscriber wengi. Kwa hiyo ni msanii ambaye unaweza ukajiuliza kwa akili ya kawaida tu ni mtu ambaye anapendwa sana. Bwana Darasa, tunakuombea kila la heri, karibu tena katika kazi hii hapa ya music. Ya tulikusubiri sana, tulikumisi sana kwa sababu wasanii wengi wameshindwa kutembea nyenzo ambazo wanatembea. Kama tunavyojua Darasa ni mtu tena ambaye nyimbo anazoimba ni tofauti na wasanii wengine, ana mix step na mix ambazo anazofanya ni kama nyimbo fulani ambazo I say ni magic kweli, yani huwezi ukazifananisha. Kwa hiyo heshima kwake sana Darasa. Tulikuwa tunajiuliza tena kwa nini hajafanya featuring na msanii yoyote. Huenda tukipata nafasi tutamfanyia interview na kumuuliza, lakini pia ataweza kuweka wazi kwamba kwa nini aliamua kukaa kimya muda mrefu. Je, ni management ilikuwa imeharibika au ni kweli hizo tuhuma za kutumia madawa ya kulevya ndio ziliweza zikamfanya akawa kimya? Lakini tunaona kabisa hata wasanii wengine wanapenda kazi zake. Kwa mfano nilipitia kwenye ukurasa wake wa Instagram nikaona baada ya Darasa kuposti ile video yake mpya, nikaona Vanessa Mdee amecomment pale chini, welcome back my G, na wasanii wengine wakawa wamecomment, akina Aba Process, wakina wengine pia akina Justin Campus ambaye ni director aliweza kushoot hii hapa video ya bwana. Ndo kama hivyo niliamua kufikisha hii hapa habari, lakini pia hakikisha unapata hizi habari ambazo zina trend kila siku kwa kubonyeza alama maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia utakuwa na support kazi yetu kizazi sana. Upo na presenter wako anaitwa Stecho bana, kama kawa kama wize ya sana.